Nishasema mimi sijawahi kuachwa na siwezi kuachwa. Niliwahi kuongea na Daimelda, watu waliongea sana kwa sababu watu hawapendi vitu vizuri kwa vya watu. Yaani mimi niliwaambia kwamba siwezi kuachwa kwa status yangu ambayo nimefikia sasa hivi. Kuachwa haiwezekani. Watu waliongea kwa sababu watu wanataka ujilize tu kwenye mitandao, mimi naonewa, nafanywa nini? Yaani hapo ndo pressure watu wanapenda, basi pole. Mimi sasa sina unyonge. Yaani sina unyonge kwenye life yangu. Nawaambiaje? Sijaachwa, siachwi na sitoachwa. Ehe, yani kwa jinsi nilivyo sijaachwa na sababu zile zile sijabadilisha. Kwanza mzuri, nikiwaambiaga mimi mzuri, mashabiki wanakuja, oh, mishavu mikubwa, mishavu yangu ndo pambe langu, niwaambieni tu, na hainistui hainiumizi. Mishavu pambe imevimba iko na mwenyewe naliona pambe tu. Kwa hiyo mimi ni mzuri. It's either nina mashavu, sina, nina chogo, nina komwe. Yaani mimi ndo uzuri wangu huu niliopokea. Kwa hiyo kama ona mashavu hujitangazi uzuri, hiyo ni kwako. Mimi ni mzuri, nina mashavu makubwa na bado ni mzuri, makonde wa watu. Shepu yangu mwenyewe ninaikubali vyovyote ilivyo, shepu yangu ni nzuri kwa mujibu wangu mimi. Guu langu zuri, mtu anakuambia kama lina matende, mimi kwangu ili guu ni zuri jamani, na kwa mume wangu na inatutosha mimi na mume wangu tukijiona sisi ni wazuri. Kwa hiyo mimi sijaachwa, siachwi sasa hivi na sitoachwa mpaka nimchoke mwenyewe yule mwanaume, nimwache mimi, hakuna wa kunipa talaka. Na kama kuna mtu anaongea sana kuhusu talaka, posti talaka zangu. Mbona hawaziposti? Waposti talaka zangu kwamba kaachwa talaka hizi, lakini mimi sijaachwa. Mwanaume nikimchoka kajisemea mama yangu Khadija Kopa, kama nimemchoka ndo nitakuachia, lakini kama sijamchoka nimemtaka, uwe wangu miaka nenda rudi.